Baada ya kumsikiliza Sabasita mwenyewe, sasa tupo na mwanaye wa kwanza kabisa, dada yake na Tunda hapa, ambaye anakuja kutujuza namna ambavyo familia wanalichukulia swala hili na mtazamo wao hasa ukoje juu ya maamuzi ya mzee wao. Mambo vipi Dori?
Salama kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Wewe ni dadake Tunda ama Tunda ndio mkubwa? Kwa sababu mimi kama namuona Tunda ndio mkubwa kwako.
Na hapana, mimi ni dada yake.
Ukitoka wewe ndio anaingia Tunda.
Ndio.
Okay, sawa. Maamuzi ya mzee kujenga kaburi, wewe kama firstborn kabisa umeyasikia kwa mara ya kwanza nadhani wakuwa nyumbani, uliyapokeaje?
Kwa kiujumla niliogopa. Kwanza sikuamini kama itakuwa ni kweli, nikahisi ni baba atakuwa anajenga tu vitu, lakini huku Machame watakuwa hawajajua ni nini anataka kujenga. Lakini siku zinavyoenda tukatumiwa picha kweli kaburi anajenga, tukaogopa. Hatukuamini. Mpaka tukafika tukaona hey, kweli kaburi. Tumekaa kama mwezi hapa, tumezoea, sasa hivi tunaona sawa tu.
Wewe ndio ulikuwa muoga zaidi au Tunda?
Siwezi kusema, kila mtu anaogopa. Kwanza tulikuwa tuamini, tulikuwa tunahisi labda kuna kitu anajenga labda. Lakini tukawa tunatumiwa picha. Hey, tukasema ngoja tuje tuhakikishe kweli, tukakuta kweli kaburi.
Marafiki na majirani hasa stori zao ni nini kuhusiana na hili?
Kwa huku Machame watu hawajazoea sana, bado wanashangaa. Lakini kutokana sisi hapa ndo nyumbani sasa, utafanyaje? Tumekuja mara kwanza tulikuwa tunaogopa ogopa, lakini sasa hivi tunaweza tukakaa hapa, tukapika, tukala hapa hapa. Kwa sababu tushajua halina mtu, basi hatuogopi.
Na kwa namna ambavyo baba anataka sasa kuleta jeneza hili, ninyi mmelipokeaje?
Kuhusu jeneza, yeye anasema tu kwamba kuna jeneza, lakini hatuamini kama atalileta nyumbani.
Atalileta na amesema ameshaandaa chumba kulifungia huko.
Sio hapa nyumbani, lakini labda kuna hiyo nyumba nyingine. Tutapokea, tutafanyaje?
Labda mwanzo nini kilikuwa kinawapa shida? Kilikuwa nini kinawaogopesha?
Tuko tunaogopa tu kwamba kisikia tuko kaburi, kwa nini tunahisi labda baba anaweza kafa kesho au vipi, kwa nini anafanya hivyo? Tuko tunaogopa labda kwa sababu tunamwacha peke yake, labda basi tuko tunajitahidi labda tuje tumkampani, lakini tumezoea sasa hivi. Imetufanya na sisi hata tusiogope, tuone kumbe kujenga kaburi ni kawaida. Hata mimi sasa hivi natamani, hata kwa sababu sijaolewa, naona hey, hivi na mimi naweza nikajenga la kwangu hapa. Ni kwa vile tu sijapata hela, lakini natamani nimwambie baba na mimi nijenge la kwangu hapa. Zuri lakini kuliko la kwake.
Kwa hiyo maamuzi ya baba yamekufanya na wewe uone sasa kwamba hichi kitu ni cha kawaida na hata wewe unaweza ukakifanya.
Kabisa. Kutokana na ukikaa mbali unahisi kama labda ni kitu kinaogopesha. Lakini ukikaa hapa, ukikaa naye unamwona kila siku ameamka mbona mzima. Mbona tunashinda naye. Mtu mwenyewe mbona anapita nje hivi, mmelala mmeamka. Lakini ukikaa mbali utaogopa. Lakini kwa sababu tuko naye hivi tunamwona ameamka, ameshinda vizuri, akiumwa ni kawaida tu. Basi hatuogopi. Tunaona sawa. Yaani tunaona hapa kama ni kitu kajenga, sababu baba yetu anapenda vitu vya kujenga jenga tangu zamani. Urembo urembo. Kwa hiyo yani ni tabia yake tangu zamani. Tukikaa line polisi wapi, anapenda kudecorate vitu. Akikaa muda mrefu ndo tunafurahi kwamba baba yuko hai. Kwamba likikaa muda mrefu ataendelea kudecorate, maana kila akiamka yeye anatamani kuweka kitu kingine. Kama hivyo kwa hajaweka magrili, akiamka anatamani kuweka taa yeye tu. Na anaendelea kuona mengine mazuri zaidi ya kisasa zaidi. Kwa hiyo anatamani kufanya kitu kingine. Kwa hiyo tunaona sawa tu. Kwa wazee, kama mtu una kipato chako cha kawaida, ukijenga kaburi sio mbaya. Watu wanashinda kujenga makaburi kwa sababu wengine labda mtu akifikiria hali ya uchumi wake hivyo. Lakini kama unaona hela yako ipo, ukijiandalia sehemu yako ya kulala sio mbaya.